Taarifa hii inahusiana na kombe la shirikisho ambapo michuano ya shirikisho hatua ya nusu fainali itaendelea mwishoni mwa wikendi hii ikiwa kutanisha Azam FC ambao watacheza na Coastal Union Jumamosi majira saa 10 katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza huko, lakini Ihefu wao watacheza na Young Africans siku ya Jumapili majira ya saa 10 pia katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kule Arusha. Michezo hii ambayo itakuwa ni hatua ya nusu fainali kwenye kombe la shirikisho kwa maana CRDB Bank Federation Cup. Mpaka sasa hivi kinara wa magoli kwenye michuano hiyo ni bwana mdogo Clement Mzize ambaye amefunga magoli matano katika michezo minne huku magoli matatu amefunga kwenye mchezo mmoja kwa maana ya hat-trick. Hat-trick. Sasa bana, michezo yote hii miwili ni joto kwa timu zote mbili. Ukiwatazama Coastal Union, ukiwatazama Azam, zote hizi ni timu ambazo zipo kwenye wakati mzuri.
Azam,
Coastal Union wakiwa wanashika nafasi ya nne kwenye league na alama zao 38 bila shaka. Wana nafasi ya kufanya zaidi, japokuwa hiyo kwa alama ambazo wapo nazo ndio nafasi yao. Wakipambana sana hiyo ndio nafasi yao, ila wakizembea wanaweza wakashuka, kwamba hawana nafasi ya kusogea juu zaidi, kwa maana hawawezi kufikia alama za Simba au watazifikia?
Hapana.
Hamna, hawawezi kuzifikia kwa maana michezo mitatu ni alama 9, si ndio? Kwa hiyo wakishinda zote maana yake wanakuwa na alama 47.
Wakati huo Simba ana 57.
Kwa hiyo hawawezi kufikia nafasi ya tatu, ila nafasi ambazo wanaweza kuipambania ni nafasi hiyo ya nne kwa ajili ya kucheza pia kule CAF Confederation Cup. Sasa bana, wao watacheza na Azam FC ambao tunafahamu Azam wamekuwa kwenye wakati mzuri sana. Kwa upande wako siku ndo zinasogea hivi kuelekea Jumamosi, karata yako inaenda kwa nani hapo ukitazama Azam na Coastal mechi zao wanapokutana?
Kikarata au ukisema kutabiri ni ngumu kwa sababu ni mechi ambazo zina mikakati hasa kwa Coast. Ukiangalia ni mechi ambazo inampa nafasi yeye kwenda kushiriki mashindano makubwa ya CAF Confederation endapo atatwaa taji la CRDB. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa timu kama Coast, Azam tayari wenyewe wana nafasi katika upande wa ligi kuu. Kwa hiyo timu kama Coast wanaingia na kama niseme kwenda kutafuta tiketi ya kwenda katika mashindano yajayo. Kwa hiyo hata Azam na yenyewe ni katika kuboresha ukubwa wao, kuonyesha kwamba sisi tuna nafasi kubwa katika ligi. Kwa hiyo ni mechi nzuri, ni mechi ambayo itaonyesha utofauti, lakini ni mechi ya mkakati sana kwa upande wa Coast.
Sawa. Kwa upande mwingine siku ya Jumapili Yanga na Ihefu hawa kidogo wamekuwa na uhasama, kila mmoja anashinda kwake, kila mmoja anashinda kwake.
Uhasama.
Sasa safari hii wanakutana uwanja wa kati, si ndio? Nasema hivyo neutral ground.
Ni kati. Kisheria, kikanuni,
Kikanuni Yanga yuko nyumbani kikanuni.
yuko nyumbani.
Hapana. Kikanuni Ihefu yuko nyumbani, Yanga yupo ugenini. Lakini wanakutana kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid kule Arusha. Azam na Coastal wao watacheza pale Mwanza CCM Kirumba, lakini hawa Ihefu na Yanga wao watamenyana pale Arusha. Sasa hawa tunawazungumziaje sasa? Yanga akienda kule Mbarali alikuwa akitandikwa kweli kweli, lakini Ihefu akija Dar es Salaam anakutana na anakiona cha mtema kuni. Sasa hawa wakati huu wametoana nje kumtafuta mbabe kwa maana kwenye viwanja inaonekana sasa kila mmoja anashinda kwake.
Niliwahi kuambiwa msemo mmoja, ukiona mbwa anabweka kuna mawili, yuko na bwana wake yuko kwao,
Yaani yuko na mmiliki sasa, kwamba anajitapa, niko na boss, tufanyaje?
au yuko kwao, Sasa huko walikopelekwa wote kwamba ni ugenini. Sasa hapo ndo tutaenda kumwona nani ana sauti.
Okay.
Naam.
Sawa, mimi nadhani tuna muda mzuri wa kuendelea kulizungumzia hili kuhusiana na michezo hii ambayo itachezwa wikendi hii kwa nyakati tofauti tofauti, lakini pia siku ambazo ni Jumamosi na